Njema hupokei. Kwa nini? Sikiliza vizuri, ujumbe huu nimeupewa na Bwana. Kwa nini? Hapo unanukuu, lakini huishi kama neno linavyokuambia. Ikiwa Mungu amekuahidi nitakubariki, hakuna baraka zinazokuja pasipo kanuni.
Amen.
Pasipo kanuni. Kanuni ya kubarikiwa inasema hivi, wape watu vitu nawe utapewa vitu, kujaa na kushindiliwa na hata kumwagika. Ikiwa utanukuu kwamba Mungu unabariki, je, umeshawahi kuwapa watu vitu ili na wao upewe vitu na vijae hata kumwagika? Ulio huwezi, unakazana kuomba. Rudi kwenye kuomba kwamba Mungu nisaidie niishi kwenye ahadi zako, niliishi neno lako.
Amen. Amen.
Na maandiko yanasema usiwe msikiaji wa neno bali wa nini?
Mtendaji wa neno.
Sasa neno linapokuambia mpendwa, umeomba sawa, unaomba ubarikiwe, upewe baraka nyingi, maana umesema Mungu si wewe umesema utabariki kapu langu, utabariki hata kusiweko mahali pa kuweka. Nikujaribu sijui nini na nini. Sasa rudi, rudi. Anakuambia njia za kubarikiwa ni hizi. Kanuni ya kwanza ni kutoa. Angalia utoaji. Mwiba. Mwiba. Unaomba nje ya mapenzi ya Mungu. Unaomba nje ya nini? Ya boksi la Roho Mtakatifu. Utachelewa. Na isitoshe kwa sababu umefundishwa anza. Usio unasema yaani ile neno limenigusa. Anza. Kukugusa kwa neno ni kukubadilisha uanze. Mungu alimwambia Ibrahimu? Alimwambia ukitenda vyema utapata kibali. Maana yake anza kutenda hayo Mungu anayosema na wewe ili ibakie sasa Mungu. Lakini asipokuponya maana yake yeye ndiye Bwana akuponyaye, maana usimame katika neno lako utakufa. Si unaomba niponye?
Ndio.
Sema amina.
Amen.
Lakini anakuambia hivi, ukiomba sawa sawa. Hebu sema sawa sawa.
Sawa sawa.
Mwambie mwenzio sawa sawa.
Sawa sawa.
Vinginevyo ahadi za Mungu zitakuwa zinakungoja, zinakungoja, zipo lakini zinakungoja, na wewe ulitimize lile ambalo Mungu analotaka ulitimize. Uombe sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Unajua, mimi nimeona sio Mungu anachelewa, bali tunajichelewesha. Ngoja nikwambie kitu. Mtu mmoja aliniuliza swali asubuhi, kwa nini Ibrahimu? Mungu anakujua ulivyo, ananijua nilivyo.
Ndio.
Kwamba nikampa mtindi au mbwambo kwa sasa hivi nitampoteza. Lakini kule kupita kwenye nini, kwenye kuchelewa, ndivyo anakukomaza, ndivyo anavyokukomaza. Hebu nikuulize, darasa la saba la form 4 unaweza kumwambia awe injinia,
Hapana.
awe daktari?
Hapana.
Sasa daktari angesema mimi nimesoma, nimechoka kusoma, angekuwa daktari? Kwa hiyo kila anapo kusudi lake ikiwa ni kubwa kwako, ni lazima akucheleweshe ili akukomaze.
Amen.
Kwa hiyo Ibrahimu alikuwa amebeba kusudi kubwa la Mungu. Lile kusudi kubwa la Mungu ilibidi amcheleweshe ili ajue kwamba je, moyo wake bado utapatana na yeye, maana atakuwa ni baba wa mataifa yote.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sasa ndio maana hata asubuhi tulikuwa tunafundishwa ulijue kusudi lako, kulijua kusudi lako na maisha yako Mungu atayarefusha. Ndio maana Mungu hakumuua na miaka 30, miaka 40, miaka 80, na baada ya lile kusudi la Mungu sasa kuona tayari Ibrahimu atanilipa sasa, hatoki kwenye mikono yangu. Alimuongezea miaka ya kuishi na akazaa watoto wengine. Sema amina.
Amen.
Okay, ngoja nikwambie, ngoja nikwambie kitu. Kuna watu wawili ambao kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya kwanza kuna mtu mmoja Hivi tuoe. Nafikiri kuna mijitu inafikiri ukiroho ni kuoa. Ningesema yeye Mungu usaidie. Maana huyu mmoja anamchemsha. Sasa anasema ningepata wa pili hapa nisingechemshwa. Lakini sasa niko kwenye nini? Tanzi, niko kwenye boksi kwamba haturuhusiwi mke mwingine. Lakini ingekuwa agano la kale, wengi tungeoa watu wengi hapa. Eti na wewe ungeoa? Mimi ningeoa. Maana nauzidisha ukoo wangu. Nazidi naimarisha ukoo wangu. Ukoo unapozidi kuwa mkubwa na nini na familia yangu inazidi kupanuka. Hata nikifa nasikia huu mji wote huu ni wa Mr. Mbwambo, kama hakuna dhambi. Wewe usijikaze hapa kusema sioi, sioi nini bwana wewe. Cha mchezo. Huyo